Naibu Khadija, kuna naibu we kinarani, kuna naibu Khadija, kuna naibu we
Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu. Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu.
kinarani, kuna naibu Khadija, kuna naibu we kinarani, kuna naibu Khadija, kuna naibu we.
Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu. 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 Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu.
Ah, we piga goti.
Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu.
Uko nazika, uko nazikwa wewe. Ongeza bado, ukize mkono wa kulia, mkono wa kushoto, kisha na uso.
Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu. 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 Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu.
Weka kichwa.
Kinarani kuna naibu, Khadija kuna naibu. Kinarani kuna naibu. Mpunga na mawele niponde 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 wo nigawegawile shungeni mwapitiwe kipeo waungwa nipanga nipanga mperaniwe wachochoma vuli mkalia dege dege ilo ilo niteuke nitoweke kiganjani mie sichumiwi vumba sukani mwambawe Mbewe aye kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo huo.
kaimulelea.
Lelea jangwa ugomani, pingu inikize, nikize mlelemo.
Historia duniani kwa kumwapisha au kumtambulisha rasmi naibu wa kinara wa panga hii. Kinara wa panga hii lazima awe na naibu mmoja mpaka kufika 11, lakini huyu ndo amekuwa naibu aliyepasishwa na Mfalme Kaimu wa kwanza, na kazi zake ni kumsaidia kinara wa panga hii majukumu yake yote, iwapo kinara atakuwa ametokewa na dharura yoyote, au kusaidiana naye ikiwa kinara yuko kilingeni. Kwa hivyo huyu pia naye rasmi ametambuliwa leo na ufalme wa Mzimle, Mfalme Kaimu, Mfalme Kaimu na marohani wote wa duniani. Sasa hivi baba yuainua bendera, majini wote wamtambue rasmi kama naibu wa kwanza wa kinara, ili panga hii ikikosa Hasani iwe na Huseini. Manake katika hizi kazi zetu za kitwabibu au za kitwabibu au za kiganga, hakika ni ubinadamu, hakuna uungu. Hutosikia hata siku moja mtwabibu yeye akiwa Mungu, mganga wala nani, yeye bado vile vile ni nani? Mwanadamu. Katika kazi zake huwa lazima kupatikane watu wa kumsaidia majukumu yake, shughuli zake. Sasa naibu yuwawakilisha ubinadamu katika kumsaidia mtabibu uendeshaji wa shughuli zote za mahali hapa, za kuongoa na kuimba na kuita marohani au majini rohani vitwani. Hii ndio kazi yake kubwa. Lakini naye kinara pia ni mwanadamu, huenda akatokewa na homa asiweze kuhudhuria kilinge, huenda akashikwa na koo, kifua, asiwe na sauti ya kuongoa kilinge, na huenda pia akawa na dharura za kibinadamu kama vile uzazi. Sasa ikiwa ataingia kwenye uzazi kwa mathalani, kwa masiku ya kukaa kwenye uzazi, kilinge hichi chatakiwa kiwe na mtu wa kumwakilisha kuendeleza shughuli zote za utabibu, ili marohani wasikose mtu wa kuwaongoa au mtu ajuae namna ya shughuli za kinara zinavyoendeshwa hapa Mzimle au hapa Pangani kwetu na Kilingeni. Kwa hivyo Khadija amejitahidi sana. Alikuja hapa ni mgeni, akaja akautaka unaibu huu. Nasema kutaka kwa sababu hakuna pawe jambo ila mtu jambo huwa lake mwenyewe. Shaelewa? Hili jambo mtu akiwa ampawa leo na Kaimu huwa ashaandikiwa na Mungu, ni bahati yake. Na yeye naye si kuwa tu ampawa, ila naye anlitaka. Manake ukimpa utaka aweza asitwae, sio? Aweza asitwae, lakini mtu umpae atakae hulitwaa kwa mikono miwili, ukamwona juhudi zake, bidii zake, na ukamwona utendakazi wake. Sasa bibi huyu Khadija, sauti yake kwa unaibu wake wa kinara hapa Mzimle au ulimwengu mzima wa marohani na majini wameisikia. Hakuna rohani sahihi duniani ambaye hajui sauti yake. Hakuna duniani sahihi rohani ambaye hawezi ongolewa Kipemba na bibi huyu. Huu ni mwongoaji bora wa Kipemba, ni mwongoaji mkubwa sana wa Kipemba, ni mwongoaji wa maana sana. Ameweza kuitumikia Mzimle na mambo yake, ingawa alikuwa mgeni, lakini alikuja akawapita wale wenyeji wa mahali hapa. Wenyeji wa mahali hapa wakaja wakaatwa kando, wakaatwa nyuma na mgeni huyu. Mgeni huyu akaweza kufanya nini? Akaweza kuendesha shughuli za mahali hapa, na bila shaka kinara mwenyewe amemwona kazi yake.
Kinara wa Panga hii amemkubali. Sababu ya kumkubali, amekuwa msaada mkubwa kwake kwa shughuli hizi. Amekuwa msaada mkubwa kwake kwa shughuli hizi, amezisaidia. Leo Mzimle haipweke. Kinara akatokewa na la kimaumbile, kibinadamu. Naibu wake huyu waendesha shughuli tena kwa uhodari kama ambaye kwamba kwenda somea Hadhramauti, mti yenye enzi ya marohani na kizazi cha mfalme Kaimu. Hadhramauti, utafikiri alienda akasomea. Ni hodari kwa sauti, ni hodari kwa kuhifadhi maneno ya diwani ya mfalme Kaimu yenye nyimbo, ni hodari wa kuendesha shughuli, ni hodari hata wa kupiga kofi za Kipemba. Leo mfalme Kaimu akimpa mamlaka haya, mfalme Kaimu hajapoteza, ila ameongeza. Sawa?
Naam.
Ameongeza cheo cha naibu wa kinara Pangani. Na leo twawatangazia ulimwengu mzima, dunia nzima, alam mzima ijue kuwa maruhani wote watambulishwa, wajulishwa na waelezwa. Hivi ninavyowaambia hivi sasa, kuna hudhuri ya wageni wengi sana hapa. Jambo hili lilikuwa limetangazwa na baba kwenye enzi ya maruhani tangu asubuhi. Kwa leo nenda apisha kinara wangu Mzimle. So majini walikuwa wajua leo kuna shughuli gani hapa, na walikuwa waizuru hii nyumba Ichikilinge. Tukawa twajaribu sisi kuzuia hali siwe wazi, iwe ya maficho. Kuna mmoja ananiambia leo katika nyumba hii naona kichwa changu kizito, nasikia kichwa changu leo kizito, unifanya nini? Sikutaka kumjibu, sikutaka kumwambia, sikutaka kumfungulia siri ya huno umzimle. Huno umzimle. Kumbe mtu akikaa karibu na mimi, ikiwa kuna ugeni na upokea, kumbe mimi ni msiri mno wa majini na marohani. Kumbe mimi naweza saidiwa na akiwa ni mganga, akiwa ni mke wa mwalimu, katika shughuli hizi, katika kukaribisha wageni. Mpaka mwisho aliniambia, mbona hichi kichwa changu hebu kifanye kiwe chepesi, kuondoke uno uzito nilionao. Kumbe twabeba mimi na yeye wageni, ndio sisi ndio lango la kupitiwa na majini na maruhani kuhudhuria Kilinge na vile vile kuja kwenye shughuli kama hii. Wallahi tuna furaha, tuna furaha kwa sababu twampa mtu akitakacho, na mfalme Kaimu naye afurahi roho yake yuwapata amtakae. Na sote ni wanadamu tulioko twafurahi kwa tumpata tumtakae, ama sio? Kuna mtu aweza mkataa huyu?
Kweli. Hakuna.
Kuna mtu ana pingamizi yoyote? Mkisema kunaye, twateremsha bendera, twamvua ili tambi la ufalme wa majini.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kuna mtu ana shauku naye, ana shaka naye, ana hasadi naye, ana kijicho naye?
Hakuna. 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 Hakuna.
Je, pengine kuna mtu ana uadui, hampendi?
Hamna. Hamna.
Basi semeni, ukisema urongo uganga utawadhuru. Kwa mpendi mimi nakataa. Yote msema hakuna, hamnaye, hamna. Ikiwa wanatia ubani huu, ikiwa unalo litakudhuru.
Kweli tia
Kuna mtu ampingamizi
Hamna.
kwa kazi aifanyayo? Nyote mnaikubali eh?
Hakuna. Kweli kabisa.
Mwaikubali kwa vitendo na kwa maneno, ama sio?
Kweli.
Au hamkubali?
Twakubali.
Ili mumjue kweli huyu naibu wa kinara, na majini washamjua tayari, washamkubali huyu aekewe kata Mzimle. Kata ya pili Mzimle kuna kata mbili, kuna kata kubwa na ndogo. Sawa, ile kata ndogo ya naibu wa kinara, huyu majini washamkubali apakae pale kwenye kata. Sawa, ashapewa idhini.
Naam.
Washamkubali kwa khiari yao wenyewe na kwa idhini ya mfalme Kaimu na kwa uwezo wake Mungu. Lilobaki sasa ni shughuli zitakazofuata kubwa kubwa baada ya kutoka za kinara zije zake yeye, kwa sababu washatawalishwa, chaelewa, washaapishwa, washatengenezwa, washatangazwa.
Naam.
Na leo tuutangazia ulimwengu. Mfalme Kaimu leo ana raha, kilinge chake, panga yake imeinua hatua nyingine ya pili, imetagwa naibu wa kinara. Ufalme tunao au hatunao?
Tunao. Tunao.
Bendera ya Nabii Suleiman bin Daudi tuipeperusha au tuipeperushi?
Twaipeperusha. Twaipeperusha.
Mzimle yatibu au haitibu? Kwa sababu naye hakuja akiwa mzima na hakuja akiwa yuwajua.
Yatibu. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mwangalieni sasa, mzima kigongo ankuwa hapa na sasa pia yuwajua au hajui?
Yajua.
Kuna asilolijua?
Ya, yote yajua.
Kuna asilolijua?
Yote yajua.
Marohani wataka mtu kama huyu, sawa?
Kweli kabisa. Naam.
Wamtaka mtu ajitakae, si asijitaka, sio?
Kweli. Kweli kabisa. Naam.
Watu sampuli mbili, ajitakae na asijitaka.
Nasojitaka.
Ajitakae hujitaka kivipi? Hujitaka hivi mpaka akafika hapa alipofika.
Kweli.
Mwayaona matendo ya siku siku na asubuhi.
Naam.
Mwayaona matendo yake. Alafu asojitaka huwa hayuko hapa Mzimle, yuko huko vijumbani, angoja angushwe, abebwe, aletwe.
Kweli.
Mwalimu Kaimu, huyo mwanangu yuanguka kila saa akipoteza fahamu. Huyu mwanangu azimia, huyu mwanangu yapiga kelele kama mandazimu, huyu mwanangu yuala mavi yake. Ishakuwa tena si chakula, watu wala mavi. Si ajabu kwa majini. Labda mpatwa jini mchafu, maana jini mchafu yeye chakula chake mavi yaliyokauka au mavi mabichi pamoja na mifupa ya wanyama waliooza.
Mkweli Kaimu, umezungumza kweli. Nishamuona mwanamke ametukua ni kaimu wa kaimu, mwisho amekunywa choo chake kukila, la ilaha illallah, kunya mavi yake wahi tena.
Je. Je.
Jamani, majini wako
Kweli.
Majini wako sasa yategemea wewe una jini mzuri au mjini mbaya.
majini wako.
Ukiwa na jini mzuri rohani mwema, atakuelekeza njia ya Mungu na njia nzuri. Ukiwa na jini mchafu takuwa ni shetani, utapagawa, magonjwa yote yako wewe na nini zote zako wewe.
Mimi nashangaa kuna choo chake, kunywa choo chake kukila,
Oko halali.
kutafuna choo chake, mavi yake meanya.
Halali. Lazima mtu kama hakushughulikiwa hayo huwa si maajabu kwa magonjwa. Sasa ili tumjue huyu ni kweli ni naibu wa kinara, tumsikie ashaongolewa na kinara wake ashamuongoa kumuidhinisha. Sasa tumsikie mwenyewe ataimba nyimbo gani, ataidundisha, ataipiga shughuli gani ili auonyeshe ukinara wake. Maana leo hakuruhusiwi kutezwa hapa. Yeye peke yake aimba yeye, ateza yeye. Uwanda lake. Sawa? Mumeelewa eh?
Naam.
Haya, ondoka na kiti chako nitakule.